Mane, unajua kati ya watu ninaoamini wewe ni namba moja. Na kwa jinsi ulivyokuja kunipa majibu, nilikuamini 100%. Lakini kwa hili umeniangusha.
Nimefeli wapi?
Kwa nini umeniletea mtu tofauti? Mimi nilikwambia niletee mtu kipofu.
Si ndio kipofu, kwani yule anaona?
Sawa, kipofu lakini sio yule. Tatizo liko wapi?
Sasa katika hilo hapa mimi nikwambie tu ukweli. Ni kwamba wakati unanipa hiyo issue, mimi nilikuwa najua kabisa walikuwepo hao wawili. Lakini yule unaigiza wewe ni yule kipofu, unaambia sio mpangaji wako.
Sasa huyo mwingine mimi ndo namtaka. Namtaka yule ambaye mtukutu. Yule mtukutu ndio ninamhitaji. Sasa amepewa mateso mtoto wa watu tofauti kabisa.
Hapo kwa kusema ukweli hapo. Yule hapo yule mgumu. Hapo labda unaongezea tu nguvu.
Sawa, sawa. Yaani swala la nguvu ungesema toka mara ya kwanza limeshakwisha. Umeniambia una kundi la kutosha. Umeniambia una wafanyakazi wa kutosha. Umefeli wapi?
Basi sawa, kama ni hivyo liamuliwe tu.
Sawa. Nitakupa majibu ya ombi lako. Lakini siku nyingine unatakiwa kuwa makini.
Okay. Kwa mimi niende?
Nenda, mambo mengine tutapigana simu. Halo? Tukutane garden. Mane, inachotakiwa kuongeza userious kwenye kazi. Na sana umekuja ofisini kwangu kuniomba nguvu. Kwa macho yako mawili sina haja ya kuendelea kujielezea. Macho yako ni mashahidi. Bashi, Likonja, Ngola, mimi sina wasiwasi na nyinyi kwa sababu tumeshafanya kazi nyingi sana. Kwa nadhani kwa hili chukueni tumeelezwa kwa dogo ili mradi kazi iendelee. Nadhani tumeelewana vizuri hapo.
Mr. J, mimi nafikiri nikutoe shaka juu ya hilo swala. Maana tunapenda kufanya hili jambo hatutacha ushahidi kabisa.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo.
Boss, hatuna maneno mengi ya kuongezea. Acha vitendo viongee.
Sawa.
Mr. J, umeshafanya kazi na sisi kwa muda mrefu sana. Na imani una mashaka na sisi. Na kikubwa zaidi sisi tunachohitaji ni uwezeshwaji tu. Basi.
Mimi nadhani kwa hilo halina shida. Kwa sababu huo ni wajibu wangu. Mimi lazima niwawezeshe ili mradi kazi ifanyike vizuri. Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo mimi ninachohitaji, hakikisheni mnafanya vile inavyotakiwa. Ina haja kuachia.
Nafikiri hii haina haja. Kwa jinsi ya muonekano wake tunavyomuona, tunamaliza.
Niwatakie kazi njema.
Mnafikiri kazi yetu tunaianza mapema sana. Kikubwa zaidi tunahitaji ushirikiano wako. Wewe tuonyeshe, alafu sisi tutajua nini tunakifanya.
Sawa, lakini jamaa wewe anakipanga hapa.
Hiyo sio kazi yako. Wewe tuachie sisi. Sawa?
Kaka Juma Kino aliaje?
Sawa. Haina shida.
Mane.
Naam.
Jamaa kaniambia kila kitu kuhusiana na ile issue. Issue imekamilika. Kwa nini kwenye kutoa posho unakuwa mgumu?
Kiufupi kwamba kweli posho imetoka, lakini sio kubwa kihivyo, yani ni posho ya kawaida. Na isitoshe kwamba unajua mimi naishi na nani pale? Na dadako. Kwa hiyo imeshia tu kwa dada.
Mane. Swala la pesa yangu na dadangu linahusiana nini? Sikia nikwambie kitu. Usisaulishe, sawa? Nadhani unanijua vizuri mimi jinsi nilivyo. Alafu tambua kwamba ile kazi tumefanya watu watatu ujue. Sio mimi na wewe. Si unanielewa vizuri? Sawa, ya kwangu kala dadangu, hapo wewe mambo tunamwambiaje? Au nikamwambia upuzi ambao unaniambia? Si ndio?
Lakini mimi si nimekwambia kwamba kuhusu imeishia tu kwa dada.
Mane, kila kwambia kitu. Fanya utakavyofanya. Mimi kesho nahitaji pesa yangu. Nahitaji pesa ifike mikononi mwangu. Fanya mpango nipatie pesa yangu. Umeelewa vizuri? Alafu porojo mimi nitakupa mkojo. Sawa mwamba.
Ukimya naona sauti na machozi nayo yana lugha, lakini nani anayesikiliza?
Hey. Sasa hivi nilikuwa naye sasa hivi. Amevaa nguo nyekundu hivi kama kikotikoti fulani hivi chekundu chekundu hivi. Yaani usichelewe. Ameelekea nyumbani. Sasa usifeli hapa. Fanya haraka.
Mambo
Safi.
mzima wewe? Bila shaka wewe ni Gabi.
Ya, ndo mimi.
Nakujua muda mrefu sana, nakujua mwenendo wako, jinsi ulivyo, maisha yako, na ndio maana nikatoka huko nikaja nikakutafuta wewe. Gabi, kuna kitu nataka unisaidie kama hutojali.
Kitu gani?
Naweza nikakaa hapa?
Karibu.
Kuna ndugu yangu nataka kumsaidia. Yupo kwenye ulimwengu lakini anateseka sana. Na kwa jinsi nilivyokuona ni shupavu, naweza nikapata msaada wa haraka sana upande wako.
Malipo yake yanakuwaje?
Kuhusu malipo usiwe na wasiwasi. Ukifanya kazi yangu vizuri, utafurahia malipo yangu.
Sawa, mimi nipo tayari.
Kwa hiyo kazi zimekuwa za kitoto eh? Unafanya kazi na sisi, kazi zimekuwa za kitoto.
Bwana
Kimya.
Sikiliza. Wewe hujawahi kufanya kazi na sisi. Sisi huwa hatuna kazi mbovu. Si umeshaelewa? Sasa wewe unaonekana ni mieusho. Mara ngapi tunaenda tunamkosa? Sasa tunakupa siku hizi, siku mbili. Usipofanikisha hizo siku mbili, wewe ndo utakuwa dili lenyewe, tutakupeleka kule.
Sikia, mkubwa wa kazi akitoa kauli ni sheria.
Yale yale. Okay. Si bado hapo.
Wale ni kina nani?
Kaka, wale watu sio watu wazuri kwa kakaangu. Wanalengwa kukuua. Nimewasikia kwa masikio yangu wakiwa na mume wangu pale nyumbani.
Kwa hiyo mume wako naye anahusika katika hili, si ndio?
Ndio.
Sawa. Mimi nitamalizana nao.
Ondoke.
Madhaifu inaniona kwa macho.
Sikiliza sister. Ishakuwa dharau, sawa eh? Si unanielewa? Kwa hapo kinachotakiwa sasa wewe uende Kibaha kwa bibi. Sawa? Wale jamaa siwafahamu kabisa. Si unaelewa? Siwafahamu kabisa. Kwa hiyo sielewi mbinu zao zinakuwaje. Hili swala kama shemeji ushaniambia anahusika, shemeji mimi nitamalizana naye. Si unanielewa? Kwa hiyo fanya utakavyofanya, uondoke kwa bibi tena sasa hivi.
Kaka, mimi nilikuwa nakuomba tuende kwa bibi. Wewe ukibaki mwenyewe atakuzuru. Nakuomba kakaangu.
Dada, mimi kuwakimbia wale ni dharau. Mimi siwezi kuiacha nyumba yetu kwa ajili ya wale au kwa ajili ya shemeji. Hiyo ni dharau. Alafu nikwambie kitu. Hata shemeji akikupigia simu usije. Si unanielewa? Usije kabisa mpaka mimi nikufuate. Naelewa kwa makini?
Sawa.
Nenda dadangu, sio na wasiwasi.
Ila wewe nakuomba uondoke, unaweza kutumia madhaifu ya kwangu mimi kupitia wewe. Sawa eh? Eh. Ina wewe.
Sawa kaka, bye.
Si unanielewa?
Sawa. Na vipi kuhusu nguo zangu sasa?
Eh. Hapo swala la nguo sio na sasa nalo. Mimi nitakuletea.
Ah, sawa.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, yani kwenye jambo langu ukinizingatia fresh, sio nikwambie nini mwenzako.
Umesikia baby? Hilo usijali. Unajua ni mwanaume wa kazi. Na tena sio kazi, ni kazi kweli kweli. Wewe nadhani umeona.
I say cheers basi. Jamani, unazidi kunipa raha.
Na hizo raha unazozipata, yani hata kwenye 10% bado utapata raha zaidi. Wewe mwenyewe mpaka utasema
Kunywa kidogo. Soda. Nikwambie kitu. Katika vitu ambavyo ninavipenda kwa mwanaume, kwako sipati, yani sifati chochote. Ninachotaka kwako ni hiki kimoja tu, unizingatie kwenye mapenzi. Hakuna kitu ninachokipenda kama mapenzi mwenzako.
umenionaje kwanza baby?
Mara ya kwanza lazima uonyeshe mshindo kwa sababu nizidi kukuzingatia, ila sasa hivi nataka unipe mishindo, yani mpaka mwenyewe nikienda kwa mume wangu niseme inatosha. Yani hata kiniambia yeye amechoka, nirudi kazini mke wangu, niache. Kwa mimi niseme afadhali.
Baby, baby, tuliza mdomo. Yaani kile nilichokuonyesha ni kama trailer. Picha lenyewe linakuja.
Wewe. Nishike kiuno basi mwenzako nijisikie raha.
Sijui nilichelewa wapi kukuona wewe jamani.
Yaani wewe nikikwambia sijui hata cha kuelezea kwa sababu gani. Huko nilipotoka niliumizwa. Tena niliumizwa sana. Nilipata wanaume ambao walinidanganya kimdomo, walichotaka tu niwatimizie vitu vyao. Nilivyotimiza waliondoka. Sasa
Umenipata mwanaume. Tena tamba kweli kweli.
sawa ninatamba, lakini mimi hapo unaponiona sitaki kuchezelewa kwenye mapenzi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa naweka ahadi katika hiki kibanda, sijui hata nani kakitengeneza. Yaani ukija ukinisaliti, ukanifanya tu vile unavyotaka wewe, I say usinione hivi nacheka, ni mbaya. Jua kabisa umempata mtu ambaye asiyotaka kuchezelewa mapenzi. Mume ninaye, nyumba ninazo, na pesa pia ninazo. Ninachokitaka kwako ni kitu kimoja tu, unipe raha mpenzi wangu.
Baby, maneno yako makali lakini nimeelewa. Na mimi niahidi kitu kimoja tu. Nahitaji mahitaji yangu yote uweze kuyatimiza. Ukifanya hivyo sitafika nikusaliti.
Kuhusu tatizo lako kwangu ondoa shaka. Sijui unanielewa? Nitakutimizia chochote unachokitaka. Hivyo basi, subiri kidogo nikatoe maji machafu narudi.
Sawa baby.
Simu sikuachii kwa sababu anaweza kupiga mume wangu ikawa kesi.
Usijali wewe.
Zingatia.
Maisha ndo haya.
Nilikuamini kuliko nilivyojiamini, nikakupa moyo wangu bila masharti, lakini uligeuza